Blaza njoo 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 njoo. Usikimbie, njoo njoo. Blaza njoo njoo. Njoo. Blaza vipi? Hela yangu.
Bado sina kaka.
Hela si unanikumbuka?
Eh, nakukumbuka mdogo wangu sasa.
Sasa kwa nini unanikimbia wakati nakudai?
Na sio kwamba nakukimbia.
Ila blaza unataka kunidhulumu kwa hiyo au sio? Wewe unakuja kukopa dakika za mwisho afu unanikimbia. Unaniona hapo unanikimbia, unamaanisha nini blaza? Ah, nipe hela yangu sasa hivi.
Kaka unaniaibisha.
Nakuaibisha kwa nani? Wakati aibu umezitaka wewe. Naomba hela yangu nipite.
Kaka nikipata nitakuletea.
Ukipata lini? Na kwa nini umenikimbia bila hata kuniambia?
Asalamu alaykum.
Wa salamu.
Eh?
Sio kwamba nakukimbia kaka.
Eh.
Unaniaibisha sasa ni watu hawa kaka.
Ah, watu mimi wananihusu kwenye hela yangu blaza. Nipe hela yangu mimi niondoke, nikuache na nipe hela niondoke.
Nini? Kwani shida nini?
Blaza, umeona huyu jamaa? Mimi alikuja kukopa dukani mwangu. Akanieleza shida zote. Hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nimemkopa kilo 1 ya unga. Dakika za mwisho ananikimbia. Badala ya kuja hata dukani kwangu kunipa taarifa, haji. Ananiona leo anataka kukimbia, anarudi. Namuita anataka tena kunikimbia. Bila kumfuata hapa angeondoka. Alafu namwambia tena, ananiambia ananipa lini huyu? Ananikimbia, anataka kunikimbia.
Haya yanayozungumzwa na huyu ni ya kweli?
Eh, ni kweli. Sasa mambo hajakaa sawa. Lakini nimeambia nitamletea. Basi naomba uniachie basi. Mbona unaniaibisha kaka?
Mwezi wa pili unasema mambo hajakaa sawa.
Mwache, unamdhalilisha mwenzako. Na sio vizuri.
Brother, she, kumwachia hapa ni uongo. Bila hela yangu simwachii. Maana wewe ashanikimbia sana, siwezi kumwachia hapa akakimbia.
Wewe unamdai kiasi gani?
Kilo 1 ya unga 1000.
Yaani 1000 ndio unamdhalilisha mwenzako?
Ananikimbia.
1000.
Asingekuwa ananikimbia mimi nisingemdhalilisha au angekuja hata kuniambia.
Hem, mwachie, nitamlipia hiyo.
Na akinikimbia,
Hawezi kukukimbia, niko hapa.
hapana.
Pia.
Hapana.
Okay, sawa. Mwache. Tumwepushe shetani.
Ah, bila
Jaribu kumwepuka shetani ndugu yangu. 1000 sio kumdhalilisha mwenzako. Alafu utambua kwamba huyu ni kijana mwenzio. Leo kakosa, unaweza ukakosa na wewe kesho. Hem, jaribu mwache.
hapana. Hiyo haingii kichwani kwangu. Bila kuona hela yangu hapa simwachii.
Unamdai kiasi gani unasema?
1000 tu.
Haya.
Ujiangalie sana blaza. Sio kila duka kwenda kuchukua ukajua ni ya kwetu.
Basi anatosha.
Mengine tunaajiriwa blaza. Sione hivi na nisikuone tena kwenye duka langu kuanzia leo.
Inatosha. Inatosha.
Wewe mtu gani?
Ehe. Niambie mdogo wangu, mambo vipi?
Safi.
Habari za siku?
Shukuru Mungu alhamdulillah.
Ah, isee, siku nyingi sana hatujaonana.
Ya, nafikiri watu tumemaliza shule ile.
Yes, I think. Baada ya shule. Vipi mdogo wako lakini yupo?
Eh, yupo na yuko pia yupo vizuri.
Yuko poa eh? Ah, na mama?
Mama aliachana baba. Kwa yuko Mwanza huko na maisha yake.
I see, poleni sana. Lakini sio mbaya. Vipi? Mimi nipo hapa kama unavyoona, tunajitafuta tafuta. Nipo hapa, hapa ndo kwangu. Karibu sana.
Ah, maisha bana tight kidogo. Unajua wewe nikikuangalia hivi umejipata dogo.
Unamaanisha nimejipata kwa kuwa na nyumba?
Leo ukilinganisha maisha yako na sisi wengine, wewe tayari umejipata.
Hamna, unajua nikwambie kitu ndugu yangu katika maisha, sawa? Kila mtu mafanikio huwa ni siri, sawa? Na kila mtu anapokuwa anatafuta maisha huwa anahisi hajapata mpaka pale ambapo atakapokamilisha ndoto yake kwa kila kitu alichokipanga, si unanielewa? Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi mimi hapa nimepata, lakini kwa mimi bado, kwa sababu bado nina malengo mengi sana ambayo natamani niafikie. Si unanielewa?
Sawa. Duli bana, mimi kilichonileta kwanza ni kushukuru. Umekuwa mtu tofauti sana kwangu. Duli, mimi napambana. Napambana baada ya mimi mzee wangu ashafariki, na kabla mzee hajafariki mama aliachika. Sasa alivyoachika ndo maradhi maradhi mzee naye akafariki.
Okay.
Kwa hiyo nikabaki tu na yule dogo sister yule, ndo naishi naye.
Poleni sana, poleni sana.
Asante. Basi ile kazi ambayo ulinikuta nayo juzi ile ndo kazi yangu. Inanifanya nilishe familia ile. Kiukweli Duli, mimi lengo la kukufuata ni kutaka kujua. Labda unipe hata ushauri. Siwezi kusema kuwa nataka pesa, kwa sababu pesa zinaweza zikaisha. Nataka ushauri nipate, unipe angalau basi njia ya kupata hizo pesa. Yaani kama ni kupambana Duli, mimi napambana. Silali. Kuna time hadi dogo anakosa chakula, nashindwa hata kumpa pesa kwenda shule. Sasa nikasema basi ngoja niende kwa Duli kwa sababu ameonyesha moyo wa kuniachia hata namba, ni kitu kidogo lakini kwangu kwa ni kitu kikubwa. Sema acha kwanza niende kwa Duli, labda anaweza akanipa njia. Wapi nipite, kitu gani nikifanye? Angalau na mimi niwe kama hivi Duli.
Siri ya mafanikio katika maisha ni kupambana tu. Kama ambavyo unavyopambana wewe, naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atakusaidia. Cha msingi tu usikate tamaa. Si unanielewa? Hautakiwi kukata tamaa katika kile unachokiamini na kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi sina siri yoyote au sina kitu chochote ambacho naweza kukupa kwa sasa ambacho kinaweza kikakutoa hapo ulipo, zaidi ya kukuambia tu kwamba pambana. Hakikisha unaendelea kupambana, hakikisha unaendelea kufanya kile unachokiamini. Hivyo tu. Lakini pia ambacho naweza kukusaidia kwa sasa, okay. Nadhani okay, hii kidogo inaweza ikakusaidia ndugu yangu. Yes. Umenikuta sijatoa pesa benki and na shemeji yako kama unavyoona hayupo, ndio maana sijakuingiza ndani. Yes, kwa hiyo nachotaka kukuambia tu ni kwamba hautakiwi kukata tamaa. You just have to keep up, you know? Yes, mwanaume siku zote lazima apambane. Unatakiwa kupambana na kuamini kile unachokifanya. Sawa? Umenielewa ndugu yangu? Swedi. Swedi. Ah, no, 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 acha, acha please. Acha ndugu yangu, acha, no, no. Relax. Relax. Relax, Swedi, please. Relax. Usijali.
Nashukuru sana.
Yes, usijali. Hapa ni sawa na kwako, unakaribishwa muda wowote, sawa? Mimi nashukuru sana kwa kuja na nikukaribisha hapa ni kwako, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu, sawa eh? Yes. Okay. Yes, hapo nje kuna boda boda. Sasa kukupa hela nauli hapa. I think 10,000 nadhani, no, 15,000 hii inaweza kukufikisha, sawa? Yes, hii tumia nauli. Usiogope, sawa? Yes, chukua. Usijali ndugu yangu, sawa? Usijali, tuko pamoja. Nachotaka kukwambia ni kwamba tuko pamoja, sawa?
Sana kuzungumza, isipokuwa nilikuwa nakumbusha tu yale mambo ambayo tulikuwa tunazungumza. Je, kusema ukweli mimi nakupendaga sana na lengo la mimi kukupenda sio kwamba nikuchezee kama wanaume wengine, hapana. Mimi nataka nikuoe Je. Yaani kiukweli nataka nikuoe. Naomba nikubalie please.
Shida sio kunioa, ila shida huwezi ukanihudumia. Tafuta hela kwanza, sawa? Mi nipo pale nyumbani, huna uwezo wa kunisukisha, huna uwezo wa kununulia saa wala cheni wala eleni, huna uwezo wa kununulia lapa wala nguo. Tazama nywele inayosuka, sawa? Una uwezo wa kunisukisha hii nywele ya 70,000? Yaani ukiachana hii nywele ya 70,000, angalia rapa hili, sawa? Unaweza kununulia rapa la 100,000, unaweza kununulia saa 20,000 kwa 30. Tafuta hela, wewe sio vitu vyangu kwa sasa. Ukipata hela ndo utanifuata nyumbani, sawa? Alafu una ndugu anayekutegemea, anatakiwa apate sare za shule, ale, avae vizuri. Tafuta hela ukamsomeshe ndugu yako. Mimi nipo. Nadhani nimemaliza ya kwangu hayo.
Lakini Je, unapozungumzia pesa ni kitu kinachokuja tu. Huwezi jua kesho yangu itakuwaje. Inawezekana labda nikikuoa wewe ndio inawezekana ndio milango yangu ya riziki ikafunguka.
Ni sawa, milango yako itafunguka. Mimi nakwambia mimi nipo. Mimi najua umenipenda mimi kwa sababu ya uzuri wangu. Hebu nitazame vizuri. Hebu nitazame. Naweza nikatoka na wewe ukiwa hivi. Hivi. Yaani hivi. Mimi nakwambia wewe sio vitu vyangu. Sawa, Swedi. Someshe mdogo wako. Mdogo wako anahitaji kupendeza. Anahitaji nguo za shule. Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Pambana juu ya mdogo wako. Mimi nipo. Sawa baba.
Mamtu, mbona ukeshi sielewi shida nini?
Hamna baby.
Hmm?
Hamna, huyu alikuwa ameniita mara moja. Kwa nilikuwa naongea naye hapa kidogo.
Anakuitia nini? Ni nani kwako hadi uje hadi?
Baby, huyu hapa ndio yule mtu ambaye nilikwambia kuwa ananifuatilia sana, ananiambia kwamba anataka kunioa.
Ah, achana naye, achana naye. Mimi nipo kwa ajili yako.
Nishamwambia mimi sio vitu vyangu.
Shida nini wewe blaza? Una shida gani blaza?
Baby, sawa.
Hmm? Blaza, wewe unataka tukuwashie moto saa hizi? Eh?
Sawa.
Cha kufanya wewe mamtu, uenda saluni pale, jiandae. Muda unaenda huko. Si unajua tena muda.
Sawa baby.
Mimi blaza, kuwa macho macho kwa watu hao.
Sawa.
Kila nyumba ina namba. Sawa blaza, tafuta hela, vizuri vipo. Usipokuwa na hela utakula kwa macho. Sawa blaza, tafuta pei. Huyu mtu wangu mimi. Sawa, natoa hela mimi hapa. Sio kwamba eti natoa namna gani, eti natoa maneno. Mimi natoa fedha blaza. Unanielewa? Tafuta hela blaza. Utakuja kuacha ndala hapa. Utakuja kupotezwa. Utakuja kupotezwa kabisa, watu tunatoa hela zetu. Sawa blaza? Umenielewa? Siku nyingine usije karudia. Yuko saluni hapo, mwajiandaa kwa ajili yangu mimi, tuende naye bichi. Wewe unamuita kama nani?
Baby, ongea naye taratibu.
Hmm? Au nataka nishuke kwenye bodaboda?
Hapana baby.
Wewe. Wewe blaza, watu tunatoa pesa zetu blaza. Ondoka basi. Ah, mamtu, hebu nenda kajiandae basi twende muda. Mimi nimetoka huko najua nakuta tayari ushamaliza.
Sawa baby.
Nini sasa? Why? Hmm? Embo why naenda kuchapa? Sawa. Na why?
Sio kwamba sielewi. Naelewa kabisa kwamba kufanikiwa kunahitaji kupambana. Lakini ukweli ni kwamba mimi nimeshapambana sana sana Duli, huwezi amini. Hey, yani mpaka unanikuta kwenye ile kazi, sidhani kama kuna kazi ambayo sijawahi kuifanya, labda ile ambayo kila kazi isipokuwa ile ambayo inadhalilisha utu wangu ndio kazi ambayo sijawahi kuifanya. Lakini kila kazi unayojua wewe ngumu, rahisi, nimeshafanya. Lakini bado sioni matunda wala mafanikio ya kazi hizo. Lakini kwako imekuwa tofauti Duli, wewe una mafanikio. Naomba uniambie tafadhali, nakuomba. Naelewa, sio kwamba mimi sielewi kwamba mafanikio ya mtu ni siri. Naelewa kwamba ni siri. Lakini mimi ni mwanaume, mimi nina kifua Duli, mimi nina kifua. Mimi sasa siwezi nikakupangia ratiba, labda wewe ndio unipe ratiba. Lini? Jumatano utakuja. Nashukuru kaka. Mimi mapema tu saa 1 mimi nitakuwa hapa. Nashukuru sana kaka Duli, nashukuru. Mimi niko tayari kwa kila kitu. Asante. Nashukuru sana kaka.